Nimetazama katika baadhi ya timu nyingi kwenye ligi yetu tuna changamoto ya kucheza mipira ya cross. Yani tazama hata mechi ambayo Yanga walipiga mipira ya juu walivyocheza na Pamba, walifanikiwa kuweza kupata bao, kwa maana kwamba tazama baadhi ya timu nyingi
Hata hawa wa Prison wali zile goli tatu za Yanga. Mipira mingi ilikuwa ni cross.
umeona ya cross.
Mipira ya cross nilizungumza jana Fountain Gate,
Umeelewa vizuri?
Pacome cross.
Yes, tuna changamoto timu zetu kuweza kucheza mipira ya juu kwa maana cross.
nikasema pia nao
Ndio maana hata ukienda kwenye Champions League, CAF Confederation Tournament, tukikutana na timu ambazo wazuri sana kwenye kupiga mipira juu, kuzicheza vizuri set pieces, huwa tuna concede magoli mengi. Na tiba ya haya yote yanafanyika mazoezini. Pengine sisi tuna train labda mifumo ya kushambulia, kudefense, lakini sidhani kama makocha wetu wanawatrain hasa wachezaji namna ya kuzicheza hizi cross. Kwa hiyo
Somba samahani. Hayo mafunzo unayozungumzia, ukirudi kwenye wahenga wanachokisema kwamba miruzi mingi inampoteza mbwa.
Inampoteza mbwa.
Wewe kila siku badilisha badilisha makocha, au muingiza huyu mara kakaimu huyu kafanya hivi, unataka wao waelewe nini?
Lakini
Sababu kila mwalimu atakuja na maingizo yake na nani filosofi zake, mitazamo yake, jua kwamba sasa kwa hali hii ya timu inabidi nifanye kazi kwenye eneo hili ili nisaidie hivi.
Unajua kwa kumjibu Somba ni kwamba unajua kuna tabia za kiuchezaji za mchezaji mmoja mmoja, lakini kuna changamoto za uelewa wa nafasi.
Kabadilika.
Ukijaribu kuangalia timu nyingi za ligi kuu kama ulivyosema, ni timu ambazo zinashindwa kucheza mipira ya cross kwa sababu timu nyingi za ligi kuu zinakuwa attracted na mpira na wanasahau kabisa kuwa na nidhamu ya maeneo, yani tuseme au kujaribu kuzuia nafasi.
Ya mipira ya cross.
Wao wanakuwa wanashughulika na wapi mpira upo, kwa hiyo wachezaji wote focus yao inakuwa kwenye sehemu ambako kuna mpira. Na ndio maana hata ukiangalia hilo bao ambao wamefunga KMC, utaona kabisa mfungaji wa bao walimuescape, wao ndo walimkimbia.
Wakawa wanasubiri mpira uje ili waweze
Wakawa wanaendelea yani kufata zile miondoko ya mpira unapoelekea na kujikuta badala ya sasa ya kuwin ule mpira wakamwacha huru kuweza kufikia kwenye sehemu ambako mpira utafika na kuscore.
Kuscore.
Kwa hiyo hii kuwa attracted na sehemu ambako kuna mpira instead ya kuwa na uelewa wa maeneo yanayokuzunguka ni changamoto kubwa sana ya timu nyingi ambazo zinacheza ligi kuu.